Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Obed Ndika na kusalimia katika jina la Yesu. Unaponifuatilia katika YouTube channel yangu, usiache kusubscribe, comment, kulike na kushare na marafiki zako, kwani utasababisha channel yangu kukua na kusambaa duniani kote na watu wengine wapate ujumbe wa neno la Mungu. Wakati huu na saa hii nataka kushirikiana na wewe neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 18 mstari wa kwanza na wa 12. Habari za mfinyanzi. Nataka kuzungumza habari za mfinyanzi. Siku moja Mungu alimwambia nabii Yeremia aende katika mji mmoja, atamkuta mfinyanzi anafinyanga chombo, na alipofika pale akamkuta anafinyanga. Baadaye akamwambia yule, akamuona yule mfinyanzi akifinyanga, akata kifinyanga chombo kikawa kimeharibika, akakibomoa akakisambaratisha, alafu akakifinyanga tena, kwa sababu uwezo wa kufinyanga anao mkononi mwake yule mfinyanzi. Wakati huo ni nini Mungu alikuwa anamfundisha Yeremia? Alikuwa anamfundisha Yeremia kuhusiana na taifa la Israeli, uharibifu wa uovu na dhambi zilizokuwa zikiendelea na jinsi ambavyo madri na mporomoko ulikuwa umetokea katika taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu akataka amfundishe Yeremia kupitia mfinyanzi, ikiwa ina maana kwamba Mungu ana uwezo wa kufinyanga mambo ya aina mbili. Mungu ana uwezo wa kufinyanga mabaya, Mungu ana uwezo wa kufinyanga mema. Sasa Mungu akampeleka Yeremia kwa mfinyanzi ili aweze kujifunza. Maana kuna wakati Mungu alikuwa anapanga kufinyanga mabaya kwa ajili ya taifa la Israeli, kwa sababu taifa la Israeli liligeuka likaacha njia ya kweli likafuata njia mbovu, njia ya dunia, njia ya uovu na uchafu na dhambi. Sasa Mungu akataka kufinyanga mabaya ili kuliangamiza taifa la Israeli. Sasa kabla hajafanya hivyo, Mungu alimtuma Yeremia aende katika nyumba ya mfinyanzi atazame jinsi ambavyo chombo kinafinyangwa. Na baadaye Mungu akamwambia Yeremia, ulivyoona mfinyanzi ana uwezo na mamlaka ya kuweza kufinyanga chombo kizuri au akafinyanga kibaya au akakibomoa au akakiharibu, ndivyo na mimi nilivyo na uwezo wa kufinyanga taifa la Israeli katika uzuri au kufinyanga mabaya katika hali ya ubaya. Sasa ndugu yangu mpendwa unayenifuatilia na kunitazama kwenye YouTube channel, nataka nizungumze na wewe kwa habari ya mfinyanzi. Mungu wetu wa mbinguni ndiye mfinyanzi katika maisha yetu. Ana uwezo wa kufinyanga maisha yako mazuri, ana uwezo wa kufinyanga maisha mabaya kwenye maisha yako, ikiwa utakuwa umemwacha au utakuwa umemwasi, umefata ile njia ya Balaam, umefata njia ya Kora, umefata njia ya Yuda. Mungu anaweza kufinyanga mabaya, anaweza kufinyanga hukumu, anaweza kufinyanga mambo yasiyo ya kawaida. Ndugu yangu mpendwa, ni nini maana ya kufinyangwa au kwa nini ni lazima uelewe jambo hili? Tunasema hivi kwamba mfinyanzi maana yake nani? Sema Mungu ni mtu mwenye uwezo wa kufinyanga mtu, maana alimuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu. Biblia inasema alifinyanga udongo akamtengeneza mwanadamu, akaweka akili, akaweka moyo, akaweka kila kitu ndani ya mwili wa mwanadamu. Leo mwanadamu amekuwa na ufahamu na akili, anaweza kutengeneza ndege, anaweza kutengeneza meli, anaweza kutengeneza gari, anaweza kutengeneza vitu mbalimbali unavyoviona hapa duniani. Ni kwa sababu Mungu baada ya kumfinyanga alitia ufahamu na akili ndani yake. Kwa hiyo lakini huyo huyo mwanadamu ambaye alifinyangwa na Mungu na Mungu akatia ufahamu ndani yake, akatia akili ndani yake ya kutengeneza ndege, kutengeneza meli, ameshindwa kumwabudu Mungu, ameshindwa kumjua Mungu, ameshindwa kumwelewa Mungu, na Mungu akaamua kufinyanga mabaya juu ya mwanadamu. Sasa leo wanadamu wamekuwa wakiuana wao kwa wao, wamekuwa wakitesana wao kwa wao, leo wamekuwa wakipinduana wao kwa wao kwenye hizi serikali za dunia. Ndugu yangu mpendwa, kwa nini lazima kufinyangwa? Kwa nini lazima? Ni lazima tufinyangwe upya tena kwa sababu zifuatazo. Moja, anasema unatengenezwa upya tena. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 na wa 19, maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya Kristo tunafinyangwa upya, tunatengenezwa upya, kwa sababu maisha ya dunia yanakuwa yameshatuharibu. Sasa hatuwezi tukaishi na Mungu kwenye maisha haya yaliyoharibika. Kwa hiyo ni lazima sasa turudi ndani ya Kristo, na tunaporudi ndani ya Kristo, Kristo anatufinyanga upya. Ndio maana Mtume Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Na jambo la pili, kufinyangwa ni uwezo wa anayefinyangwa uko ndani yake, ni uko ndani ya Mungu. Kwa hiyo uwezo wa anayefinyangwa unatoka ndani ya Mungu. Kwa Kwa hiyo ikiwa ina maana wewe huwezi kujitengeneza kuwa mtu mzuri, huwezi kujifinyanga mwenyewe mtu mzuri wa kufaa kwenye jamii ama wa kupendwa kwenye jamii ama wa kuonyesha wewe ni wa thamani kwenye jamii, isipokuwa Mungu ndiye anayeweza kumfinyanga mtu na kumtengeneza mtu ili aweze kuwa kiumbe kizuri kinachofaa kwenye jamii, kinachofaa kwenye familia ya aina yoyote. Na jambo la tatu, Mungu hufanya vitu mbalimbali katika maisha ya mwanadamu. Mfano, vyombo vya dhahabu, vyombo vya dhahabu. Mungu anaweza akatengeneza vitu mbalimbali kupitia vyombo vya dhahabu. Dhahabu maana yake inaongelea uthamani, inaongelea ubora, inaongelea mambo mazuri. Kwa hiyo ukiona mtu ana tabia nzuri, ana maisha mazuri, ana uwezo mzuri, ni pale anapokuwa ametengenezwa katika mfumo wa dhahabu. Waamuzi 14 mstari wa 8 na wa 9. Na jambo la pili ni vyombo vya fedha. Vyombo vya fedha. Hapa pia kwenye Zaburi ya 139:16 anaongelea pia bado uthamani kwamba mwanadamu ni kiumbe cha thamani ambacho kikitengenezwa kinaweza kikafanya mambo makubwa na ya ajabu mno, kama kitasimama na Mungu kweli kweli, na kama kitampenda Mungu hicho kiumbe, na kama kitamfuata Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, upo uwezekano wa kufinyangwa na kutengenezwa vizuri. Na jambo jingine ni vyombo vya miti. Hapa sasa tunaongelea habari ya seremala. Seremala ukimpa ubao wowote ulioharibika, ubao wowote uliopindapinda, ambao hauna sifa, haueleweki, seremala anaweza kuutengeneza ubao akaubadilisha kuwa meza, akaubadilisha kuwa stuli, akaubadilisha kuwa sofa, akaubadilisha katika aina mbalimbali. Na Mungu hivyo hivyo ana uwezo wa kubadilisha katika mazingira sio ya kawaida. Anaweza kubadilisha kuwa askofu, anaweza kubadilisha kuwa mwinjilisti, anaweza kubadilisha kuwa mtume. Endapo wewe aidha ulikuwa kahaba, ulikuwa mwizi, ulikuwa fisadi, ulikuwa muongo, ulikuwa jambazi, ulikuwa kibaka, ulikuwa kahaba, Mungu anaweza akakubadilisha kutoka katika hali hiyo ulionayo na kuwa hali nzuri, kwa sababu yeye ndio mfinyanzi, yeye ndio mtengenezaji. Kama seremala anaweza kutengeneza ubao ulioharibika kuwa stuli na kuwa kiti kizuri na kikauzwa kwa bei kubwa, Mungu pia ana uwezo. Angalia pia wanaotengeneza magari, wanachukua vyuma chakavu vya hovyo hovyo, wanavitengeneza, wanaviyeyusha, wanaviunda upya. Kitu kija kutoka mle ndani hutaamini kama ni kile chuma ambacho ulikuwa unakiona. Angalia pia mafundi wanavyojenga nyumba, anavyotengeneza nyumba, anaijenga nyumba katika mazingira ambayo ukitazama, ukiangalia hata ramani ikiwa bado chini nyumba huwezi amini hivi nyumba itakuwa nzuri kweli, lakini kija kusimama ikapendeza ikakaa vizuri mpaka wewe mwenyewe unafurahi unapoishi ndani ya nyumba safi kabisa. Angalia mafundi cherehani wanavyotengeneza nguo, ukipeleka kitambaa pale kwake anakikatakata, anakikatakata inakuwa vipande vipande, akija kuunganisha ikatoka suti, ikatoka kaunda suti, hutaamini macho yako. Kwa hiyo nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba ni Mungu peke yake ndiye mfinyanzi na anayeweza kutengeneza maisha yako yakawa bora katika hali yako. Na ikiwa utasimama na Mungu katika maisha yako, ikiwa utampenda Mungu katika maisha yako, ikiwa utamtafuta Mungu katika maisha yako, maisha yako yatatengenezwa, yataboreshwa, yatakuwa vizuri. Mimi nawapenda sana hawa mafundi niliowataja, fundi wa ujenzi, fundi seremala, fundi wa nguo na kadhalika. Yaani unaweza ukampelekea kitu kilichoharibika kibovu kibovu kabisa na Mungu akatengeneza. Hata fundi gereji pia unampelekea gari imeharibika, imepata ajali, imebondeka bondeka, imechakaa, lakini fundi ataitengeneza, ataipaka rangi, atatengeneza vizuri viti mle ndani. Ukija kuiona hutaamini macho yako. Ndivyo na Mungu alivyo. Unapokuja kwa Yesu, haijalishi wewe ni mlevi, haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi wewe ni mzinzi, haijalishi umeharibika mpaka meno ya sebuleni yale ya reception yalishaharibika kweli kweli, lakini Mungu anaweza kuumba upya akakutengeneza upya ukawa kifaa kilicho bora. Nakumbuka mimi mwaka 97 naokoka, kabla sijampa Yesu maisha, tulikuwa na maisha mabaya sana, tulikuwa na maisha mabaya, maisha ya ulevi, tulikuwa tunapenda kupika chang'aa kule kwetu Kigoma wana pombe inaitwa rubisi, inatengenezwa na nani, inatengenezwa na aina fulani ya ndizi, ndizi poli. Sasa wakitengeneza ile rubisi tulikuwa tunakunywa, tunauza. Maisha yetu yalikuwa ni ya hovyo, yasiyo na maana, maisha ya pombe, mpaka watoto wanakunywa pombe bado kule Kigoma miaka ile ya 93, 94, wakati anatawala mtumishi wa Mungu ambaye naweza nikasema ni mtumishi wa Mungu ambaye ni rais mstaafu na ameshaondoka hapa duniani kwa Rais Benjamin Mkapa. Enzi hizo kule walikuwa wanatengeneza pombe ya pombe inaitwa pombe ya mavi, gongo ya mavi walikuwa wanatengeneza kule Kigoma kule. Watu walikuwa wananywea maporini.
Lakini kuna watu miongoni mwa wale waliokuwa wanakunywa pombe za mavi, wanakunywa pombe za hovyo hovyo, za gongo, Mungu aliwaokoa. Kuna watu waliokoka mpaka leo ni wachungaji, ni watumishi wa Mungu. Hutaamini macho yao, wakikupa picha za zamani na picha za sasa hutaamini kabisa. Ni nini hiyo tunachokizungumza? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumtengeneza mtu na akawa salama. Mungu ana uwezo wa kumshape mtu akawa bora kwenye jamii, akawa bora kwenye familia, akawa bora kwenye eneo lolote, iwe ni kazini, iwe ni serikalini, iwe popote pale, Mungu anaweza kukutengeneza ukawa kiumbe kipya. Sasa napoenda kumalizia ujumbe huu, usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike na kushare na marafiki zako. Napoenda kusema maneno haya ya mwishoni mwishoni kwenye ujumbe huu, nataka nikuase. Inawezekana unajiona huwezi kuacha sigara, huwezi kuacha bangi, huwezi kuacha madawa ya kulevya, unakimbizana na serikali na kusaka, huwezi kuacha vitu kama hivyo, kama bangi, madawa ya kulevya na kadhalika. Inawezekana, inawezekana. Ukimkaribia Yesu, Yesu atakuokoa maisha yako na atakutengeneza upya, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yatapita. Yeremia alipelekwa kwenye nyumba ya mfinyanzi, na leo nyumba yetu ya mfinyanzi ni Yesu Kristo. Yesu ndiye mfinyanzi wetu, Roho Mtakatifu ndiye mfinyanzi wetu, neno la Mungu ndiye mfinyanzi, Mungu mwenyewe ndiye mfinyanzi. Ukija kwa Yesu, ukienda kwa Bwana, ukatubu, ukaacha dhambi zako na uovu wako, atakufinyanga, atakutengeneza, atakuumba upya, atakukarabati mpaka utakuwa kiumbe cha kufaa na kupendeza kwenye familia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sasa nifuatishe maneno haya, sema: E Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unifinyange. Finyanga moyo wangu, finyanga akili yangu, finyanga mawazo yangu, finyanga maisha yangu, niweze kuwa bora kuliko kama wengine. Naomba Mungu, finyanga uchumi wangu, finyanga mahitaji yangu, finyanga kazi za mikono yangu, kwa kuwa ni Mungu mwema na mwaminifu. Sasa ninakushukuru kwa sababu umenisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa na hata milele nitakufuata sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Sasa nakuombea Baba, katika jina la Yesu, naombea mtazamaji huyu ambaye anahitaji kufinyangwa ufahamu, moyo wake. Amejitahidi kuacha sigara, ameshindwa. Amejitahidi kuacha bangi, ameshindwa. Amejitahidi kuacha ukahaba, ameshindwa. Anakimbizana na serikali kila kona. Ninamwombea ndugu yangu huyu, mtazamaji huyu, kamfungue vifungo vyake, ukamponye na kumweka huru na kumfungua katika nyanja mbalimbali alikofungwa, ili apate kufunguliwa katika jina la Yesu. Pokea muujiza huo katika jina la Yesu, pata uzima huo katika jina la Yesu, nimeomba na kuamini, amen. Sasa usiache kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yangu, na ukienda kule kwenye TikTok usiache kunifollow, usiache kunifuatilia kule, andika Obedi Sylvester utanipata kwenye TikTok. Mungu wa mbinguni akubariki na kutenda mema, amen.